Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi.
Hapa ni kazi juu ya kazi bwana.
Karibu customer. Unapata sumu ya kuua mende, unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi.
Wale masema kazi hakuna kazi, nyinyi wenyewe mmelala bwana.
Karibu customer.
Kwa juu ya dili mbaya bwana.
Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi. Unapata pia kofia na
Kazi juu ya kazi. Oya oya, mambo vipi watu wangu? So I'm on my way to my today's video. This is leisure and we are headed towards town. I think kuna noise noise kidogo kidogo, so this is leisure. As you can see my background karibu na masikio hapo, this is leisure. Na I'll be tipping you penye tunaenda kila step kila step, yeah. So that's currently my look. So right now nimesimama place inaitwa Makaburini. Let me show you the view. So guys, this is Makaburini. This is Makaburini. So we are headed to that side there. Huko tunaenda na side ya huku. Guys, this is the way to Mamba. This is on your way to town. Yeah, so town unaenda to this side na tumetoka from this side. So ukiangalia kuna jam from this side heading towards, that is from Jocham. Alafu bado jam imefika. This is the way to town, yeah? So we are headed this way. Hii ni njia ya kuingia Nyali.
Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi.
Mahindi tayari msema basi.
Karibu customer.
Tayari mzee, tayari tayari.
Ngapi ngapi?
Mahindi kuna 20, 50.
Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi.
Kama hii wauze ikiwa hivyo, naweza kula ikiwa hivi ama javipi?
Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi. Karibu customer.
Haiwezi, mimi nataka kuchukua hivyo. Nataka kuchukua ikiwa hivyo mimi.
Unataka ikiwa
Unapata sumu ya kuua mende, panya,
Ikiwa hivyo.
ukapikie nyumbani hapo.
kunguni, marashi.
Kesho nitakulipa, kesho majaliwa.
Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi.
Nilipe saa hii?
Chukua pesa kwanza huko.
Karibu customer.
Nilipe. Nilipe saa hii?
Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi.
Nitakulipa kesho bro. Kesho majaliwa.
Haiendi namna hiyo bwana.
Unapata pia
Kwa nini bana?
Nilipe kashi ndio sasa tuweze kuendelea na biashara.
kofia na kufuli kwa bei rahisi. Karibu customer.
Oya oya. Welcome to our video wasee, ya.
Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi.
Mko fresh, mko fresh, mko fresh watu wangu.
Unapata pia kofia na
Kabisa kabisa.
Yeah.
kufuli kwa bei rahisi.
So ni mzito wangu leo tunafanya na yeye kazi leo ya.
Karibu customer.
Ndio, ndio, ndio.
Unapata sumu ya kuua mende, panya kwa bei rahisi.
Tumeamua leo tunachoma na yeye mahindi. Sasa mzee, kazi ufanya miaka mingapi?
Karibu customer.
Hiyo kazi nimeifanya miaka 18 iliyopita.
Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi.
18.
Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi.
Miaka 18 ndio.
Karibu customer.
Ya kweli ama ile story?
Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi.
Sasa watu wanasema hata mtu ukiwa na hii kazi ama kazi ya dharau, hata sijui shida mahali kwa na vumbi hapa, watu wanakula mahindi nini, wanasemaje?
Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi. Karibu customer. Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi.
Kawaida watu husema, au sio bwana?
Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi.
Watu husema, lakini katika kila kazi hakukosi changamoto
Karibu customer. Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi.
hizo ni kama baadhi ya changamoto zile kupitia.
Unapata pia kofia na kufuli kwa bei
Okay.
Sasa hata ingawaje husema hivyo,
rahisi. Karibu customer.
Picha.
mimi husema moyoni kuwa kazi ni kazi, kwa sababu miaka hiyo yote tangu nilikuwa nimeoa kufikia sasa, naweza sema hii ndio kazi yenye nimebobea nayo, yani kwa miaka hiyo yote.
Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi. Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi. Karibu customer. Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi.
Maana toka nikiwa kijana mdogo mpaka nimeoa, sio bwana,
Unapata pia kofia na kufuli kwa bei
Mpaka umeoa
mpaka nimeoa, niko na bibi na watoto
rahisi. Karibu customer.
na mahindi.
na mahindi bwana.
Unapata sumu ya kuua mende, panya,
Wasema
Sasa mimi hii
kunguni,
masikia tangu
sichukulii
marashi.
akiwa kijana mpaka
Unapata pia kofia na
mpaka saa hii
ameoa na mahindi.
kufuli kwa bei rahisi.
na mahindi na ninasomesha.
Karibu customer.
Sasa kwangu mimi naichukulia kama kazi, sichukulii kama yani kazi ya nini, hapana.
Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi. Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi.
Mimi naichukulia kama kazi yangu ile yenye nimebobea nayo na inanisaidia katika mambo yangu mengi.
Karibu customer. Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi.
Kwa hivyo kwangu mimi hii nasema ni kazi.
Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi.
Ni kazi.
Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi.
Kwa hiyo sasa hapa warauka saa ngapi kufanya kazi?
Karibu customer.
Kweli hapa mimi hurauka sana, lazima urauke asubuhi mapema, utafute mzigo sokoni
Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi. Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi.
Hapa ndio sokoni.
Karibu customer.
mpaka nirauke soko mwanzo, Alafu sasa ndio nije masaa waste waste kidogo nije kutayarisha jiko langu.
Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi. Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi.
Oh.
Karibu customer.
Sasa kwa kifupi huanzia kazi hapa mwendo wa kama saa 4:30 hivi.
Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi.
Hayo ndio masaa yangu kabisa, kwa kuwa huwa ndio time zangu za kazi.
Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi. Karibu customer.
Ninapofika hapa kuanza kutengeneza jiko langu, kaliseti, kumaliza, kuwasha moto.
Unapata sumu ya kuua mende, panya, kunguni, marashi. Unapata pia kofia na kufuli kwa bei rahisi.
Moto uko na kazi, Ina kipimo, nitakapoona imefikia kiwango cha kuwa naweza kuchomea mahindi na iendelee, basi mimi hulibandika.
Mm. Na baadhi ya ama changamoto gani unazozipitia kwa hii kazi? Kwa kuna watu wana madharau kama vile mtu akwambia, "Wewe mahindi hajaiva, onja vibaya, achana nayo, sijui nini." Na kitu kama hiyo.
Changamoto zenye ninazopitia kwa kweli mimi naweza sema kwamba ni nyingi sana. Na mojawapo ni kwamba dharau hiyo lazima, maana wajua hizi ni kazi ambazo zimedharauliwa sana, zimedharauliwa kwa kiwango kikubwa sana, lakini sasa kwa kweli changamoto zaidi ni mali mwingine hupotea, unaona hivyo sasa, mahindi hupotea mara nyingine, lakini hivyo hivyo hujikakamua na tukapata.
Mm. Mm. Mahindi. Sasa yakipotea kama hivyo hufanyi kazi.
Sasa kipotea kama hivyo kidogo, huwa kuna mvutano, kazi inakuwa chini zaidi sana, kabisa kabisa.
Kazi iko chini. Mm. Okay. Na sasa tuseme kama kwa siku sasa, kama leo siku ikienda vibaya kabisa, hiyo najua huwezi kuelezea sana, lakini ile kupatia tu rough estimation kama kwa siku wakiingia kama pesa ngapi, kwa sababu kuna watu wanasema hii si kazi, hii haina pesa. Wewe sema kwa siku, yani ile ukipata tu ile estimation.
Kwa kweli hii siku ikiwa mbaya zaidi, mimi husema kama 500 hivi huwezi kosa kukula na familia kwa siku.
Mm. Kwa siku guys, kwa siku moja, siku leo peke yake 500.
Yeah.
500. Wewe fanya kazi ya ofisi, ngoja kulipa mwisho wa mwezi 5,000. Yeye kwa siku 500. Ehe.
Sasa yenyewe hata ingawaje huwa kazi inakuwa mbaya kabisa kiasi ya kwamba unaona kweli hapa unaweza changanyikiwa na maisha, eh?
Mm.
Lakini hivyo hivyo huwa unajikakamua, maana haiendi siku zote.
Hivyo hivyo. Mm.
Leo ukikosa, kesho unapata.
Unapata. Na kwa wale wanataka kuanza, kama tuseme kama mimi by the way nataka nifanye kama hivi, lakini sasa challenge ni ile unaona nachomeka nikichoma ama sijui venye itaivishwa ama sijui nitasimamia wapi. Weza advice vipi mtu anataka kufanya biashara kama hii?
Wajua kila kitu ni kujitolea, unaona, na kazi kwanza, utakapokuwa unataka kuanza, lazima moyoni mwako mwanzo upende kazi ile, na ukishajitolea hautafaulu,
Inaingiana.
utaingiana.
Mm.
Utakapojitolea tu awe lazima utafaulu, itajipa.
Itajipa lazima.
Bora usife moyo, usife moyo, maana kupata na kukosa ni kawaida.
Mm, kweli kweli. Ni kawaida. Guys, let me tell you something funny about this jamaa. Huyu jamaa yeye ndio yuko hapa, yeye ndio hot cake. Ukitoka side za hapo kwa stage, hapo kwa junction, yeye ndio mtu wa kwanza wa mahindi. Na kwenda hivi, I think unaenda mpaka uende almost mbali mpaka kule ndio upata jamaa mwingine wa mahindi. Kwa hivyo huyu hapa sasa hii ameshika area ya ukiingia na Nyali na ukitoka na Nyali na the other side pia ukiangalia across kule kuna watu wamekaa kule wanakuja kula mahindi wote hapa. So wewe ukisema uko home ukaa unangoja kupata ya bread, daily bread, not unless uchangamke. Inakaa kazi ya dharau, lakini ukisikia a day at least 500. So hiyo ni yeye. Na wewe ukifungua yako inaweza kuwa stage, kuna mahali stage hakuna mtu wa mahindi, hakuna mtu wa nini, hakuna hata hiyo idea ya mahindi ama hata ya kuuza njugu njiani. Mafaa uamke vijana, wale mnasema sijui kazi za kijinga. Hii ni kazi ya kijinga kupata au minimum 500 kwa siku. Hmm? Sasa kama wewe tangu uanze hapa uko na kuna zile project unaweza sema unaweza onyesha kama karoom kamoja ama unaweza onyesha maybe tuseme miaka 2 nimesomesha watoto. Kuna project kama hiyo?
Kwa kweli nasema nashukuru Mungu, maana tangu nianze mpaka kufikia sasa naweza sema naishi hapa mjini, lakini silipi nyumba.
Mm. Nasikia mambo hayo.
Imeniwezesha kujenga, imeniwezesha kusomesha watoto.
Ah.
Maana naweza sema kwa kifupi, mtoto wangu wa kwanza ako form 3 saa hii,
Mtoto wa kwanza ako form 3.
na wengine bado wanasoma wako nyuma, mwingine yuko 8, mwingine yuko 4, na mahindi kula wanakula.
Na mahindi. Sijui kama mmeelewa, hebu rudia tena. Watu hawajapata hiyo kitu bado.
Eh?
Mm.
Nasema ya kwamba kwa kweli ninashukuru kulingana na huo muda wenye nimefanya hii kazi, haijanibwaga, imenipeleka mzuri, nashukuru.
Mm.
Maana sasa nikiangalia hata kama ni matatizo ni kawaida tu madogo madogo, lakini imenisustain.
Mm. Oh. Mm.
Imenisustain, nashukuru sana.
Okay.
So finally I am done. This is the first one, yeah? Namaliza. Hivyo ndo mambo yanaenda hivyo. Uzuri wa kuwa ghetto sasa unashiba tu pole pole mazee. Maana venye background iko, everyone passing everywhere. Mambo ni kama hayo bana.